Na jeshi la polisi, lakini hakuna chombo cha habari ambacho kimekuwa kikiripoti hizi habari. Sasa tunajaribu ku dig down na kuweza kujua ni sababu zipi ambazo zinasababisha vyombo vyetu vya habari kuweza kuwa kimya, ni sababu zipi ambazo zinazowafanya hawa polisi waone kuwa wana haki ya kumuua raia yoyote ambao wanataka kumuua, na kwa nini Watanzania wanabakia kuwa, nadhani Abdul Nondo ameongea hapa, ikiwa na maana tunatakiwa tuna responsible citizen, kwa sababu Watanzania wa leo wanaonekana kuwa hata wakimwona polisi anakwenda kinyume na maadili yake ya kazi, wananyamaza kimya. Mtu anashindwa kutoa hata simu yake na kuweza kurekodi na ile kuipost ile video iweze kwenda viral. Chochote unachoweza kufanya kuweza kuexpose uhalifu, jamani, fanya ili hivi vitu viweze kuwekwa mezani. Ukiweka kama utaweza kuexpose chochote kile kwa kutumia video, kwa yani nguvu yoyote ambayo unaweza kuifanya kuwaweka watu hadharani, watu waweze kujua nini kinachoendelea katika jeshi la polisi. Sasa ikiwa kama uko juu na uko katika position ya kuweza kuchangia, naomba uflash mic yako tuweze kukupatia fursa nawe uweze kutoa. Kakatio, mic iko kwako, endelea.
Asante sana. Kwa muda mrefu sana kabla hata ya kuwepo kwa Rais John Pombe Magufuli, wakati wa Kikwete na hata nyuma wakati wa Mkapa, nilikuwa nikizungumza sana, na harakati zangu kubwa hasa sio kwa sababu za kisiasa, zilikuwa ni kwa ajili ya kupinga police brutality. Ni jambo la kusikitisha mno kuona kwamba polisi anafikiria ana mamlaka hata sio ya kumuua, ana mamlaka ya kumpiga mtu ambaye yuko mahabusu au yuko chini ya ulinzi wake. Na hili limewezekana tu kwa sababu ya uongozi mzima wa taifa hauoni kama hilo ni tatizo kubwa. Labda niweze kuliweka lionekane ni tatizo kwa kuangalia hivi. Miaka ya 71 mpaka 78 Idi Amin alinuka Afrika na duniani kote, na ndio maana hata alivyoanza kupigwa na Tanzania ulimwengu mzima ulikaa kimya kwa sababu ya mambo aliyowafanyia raia, sio tu kwa sababu ya kuingilia Tanzania territory yake, lakini pia mataifa walikuwa wameshamkinai Idi Amin kwa sababu ya jinsi ambavyo vyombo vyake vya ulinzi na usalama vilivyokuwa, mambo ambayo walikuwa wanawatendea raia. Kama sisi tuliweza kwenda kupigana na Idi Amin kwa unyama wake, kwa kuwa na National Research Bureau ambayo walikuwa wanawapiga watu kwa kuwatuhumu kwa mambo mbalimbali pasipo kuwapeleka mahakamani na kuwaua, kuwafanyia unyama. Kwa nini sisi ambao tulikuwa proud kukusanya vijana kila mahali, kukusanya nguvu, kuomba wakulima watoe mifugo, watoe mazao yao, kusaidia wanajeshi wetu kupigana na Idi Amin ambaye alikuwa na vitendo viovu dhidi ya raia wake, pamoja na territory ya Tanzania of course. Lakini kitu kikubwa ambacho kilifanya Idi Amin anuke duniani ni matendo machafu aliyokuwa anawafanyia raia wake, mambo ya, kwa sababu za kisiasa au kwa sababu zingine zozote zile. Walikuwa wanawatesa watu, walikuwa wanawapiga watu na kuwaua na kuwatupa mto Kagera. Ndivyo hivyo hivyo ilivyo katika vituo vya polisi nchini Tanzania. Polisi wanadhani kufanya uchunguzi au kuinterrogate mtu, kumfanya mahojiano na mtu yoyote ambaye wamemtuhumu jambo au wametumiwa na jambo lolote lile, wanafikiri mojawapo ya zana au tools za upelelezi ni kupiga. Ingawa sidhani kama sheria ya Tanzania inaruhusu huo upumbavu, inaruhusu huo unyama, inaruhusu huo uzimwi na ukachinja uchinja chinja.
Hairuhusu kabisa, hairuhusu kabisa kaka Tobi.
Asante Mheshimiwa Madereka, hairuhusu huo ushenzi. Lakini kwa nini hili swala linaendelea? I can say it's only because of one reason. Ni kwa sababu ya kitu kimoja tu. Unajua, kila siku tunazungumza nchi ya Tanzania na nchi nyingi za Afrika, hasa nchi ya Tanzania, rais ni kama mfalme, madaraka yake ni ya juu mno, anateua kila mtu, ana uwezo wa kumuondoa huyu na kumweka yule. Nina uhakika 100% haya mambo yanaendelea kwa sababu rais anaona ni kama anachukulia poa, na sisemi Rais Samia Suluhu peke yake, kwa sababu hajaanza wakati wake. Rais yoyote aliyeko Tanzania Ambaye anaona raia anakufa kituo cha polisi na hatoi kukaripio la aina yoyote ile, miaka nenda rudi, hayo mambo polisi wanaona ni kama permission, wanaona ni ruhusa, wanaona ni sawa, wanaona ni haki, wanaona ni sheria, kwa sababu hawakemewi, kwa sababu hakuna consequences. Nashangaa mno, nashangaa sana, na si kwa sababu eti ni kwa sababu namlilia, namsikitikia rais fulani. Tangu enzi za Kikwete, tangu enzi za Kikwete sijawahi kusikia mahali rais akikemea vitendo vya kishenzi vya namna hii, polisi kuua raia, polisi kupiga raia na kuwaumiza na kuwajeruhi, eti wanafanya upelelezi. Na wakati mwingine wanafanya hivyo, they think it's for fun, torture, sadism. Wanapiga na kuwatesa wananchi wakifikiria ni fun, mpaka kupoteza maisha yao as if wanapiga mnyama. Na kwanza hata mnyama mwenyewe hairuhusiwi. Nchi zingine ukiua mnyama katili unafungwa. Ni jambo la aibu sana. Rais wa nchi anaweza kwenda nchi nyingine na anapiga kabisa wimbo wa taifa, anaruhusiwa hata kukagua majeshi yao, na yuko proud kabisa kwenye nchi ambayo polisi anapiga raia. Tena ya wengine wanakuta ni wa wanawake, sio hata wanaume. Wanawake wanapigwa na wanaume, wanafanyiwa vitendo vya kishenzi, mahabusu. Mtu ambaye ni innocent, hajapatikana na hatia na mahakama yoyote. Na tunaowazungumzia wanaouawa na kuteswa na kupigwa si ati ni watu ambao wameshakuwa condemned, wameshafungwa. No, ni mahabusu. They are only suspects. Na wengine hata sio suspects, wamepelekwa pale kwa kusingiziwa mambo mbalimbali. Mtu unakuta ana family, ana mke, ana watoto ambao wanamtegemea, maisha yake yanaporwa na kuhujumiwa na mshenzi mmoja tu kwa sababu kichwa yake haiko mzuri. Halafu rais wa nchi anakaa kimya. Na ninaomba nieleweke vizuri sana, si mlaumu Rais Samia Suluhu Hassan, isipokuwa ninaomba sana ajue, Mheshimiwa Rais ajue kitendo cha kuwa rais, fursa ya kuwa rais katika nchi, wewe ni mlinzi mkuu wa wananchi wako. And you know the law says everybody is innocent until proven guilty, kama kuna tuhuma zozote zile. Niambie leo, kama wangelikaa kimya, mtoto wa Majaliwa angeuawa, au mtoto hata wa wastaafu ambao hata hawako tena kwenye madaraka ya serikali. Mama Samia angejisikiaje kama mdogo wake, kama na mdogo wake wa kike angeweza kukamatwa kwa tuhuma zozote zile akauawa polisi? Do you want to tell me hawa vijana wazazi wa baba na wamama ambao wanateswa mahabusu, damu yao ina thamani ndogo kuliko damu ya watoto wa viongozi? Damu yao ina thamani ndogo, maisha yao ina thamani ndogo zaidi? Au miili yao haina maumivu ukilinganisha na miili ya watoto wao? Inawezekana vipi? Because it doesn't need any money, it doesn't need any loan. Haihitaji mkopo, haihitaji pesa, inahitaji kauli moja. Ningemuuliza Mama Samia Suluhu kwa heshima sana sana, kama angekuwa anapita barabarani akaona katoto fulani kakike kanabakwa au kanapigwa au kanauawa, asingetumia nguvu yoyote aliyonayo kuhakikisha anazuia hilo? Sasa kama anaweza hivyo, kwa nini polisi ambao wanalipwa na fedha ambazo zinakusanywa na serikali yake wanaua watu na anakaa kimya? Wanapiga watu na kila mtu anafahamu kwamba polisi wanapiga watu mahabusu, ati wanafanya upelelezi, ati wanafanya mahojiano. Sio siri. Utakuwaje rais wa nchi unalala usingizi? Unalala usingizi na mambo kama hayo yanaendelea nchini kwako. Najua rais anakuwa na mambo mengi, najua rais anakuwa na mambo mengi, pengine mambo kama hayo anaona kama tu ya mpito. Sio ya mpito, it's people's lives. Ni bora kusiwe na barabara Tanzania, ni bora kusiwe na bwawa la umeme watu wakakaa gizani, kuliko kuwepo na watu wananyang'anywa maisha yao, kuliko kuwepo na watu wanasababishwa maumivu, tocha. Kila mtu anafahamu jinsi maumivu yalivyo. Kila mtu anafahamu jinsi ambavyo ukivunjwa mguu, ukitobolewa jicho, ukikatwa kidole, ukipigwa, maumivu yalivyo, maumivu ya mwili na maumivu ya kudhalilishwa, maumivu ya kudhalilishwa, trauma ya wazazi na watoto ambao ndugu yao wameuawa na hawana la kufanya.
This can stop by one word. Hii inaweza kusimamishwa kwa neno moja tu, tena neno la haki, kwa sababu sidhani kama kuna wajibu mwingine mkubwa zaidi, wajibu mwingine mkubwa zaidi wa rais, na hata anapoapa hakuna wajibu mkubwa zaidi ya kulinda maisha ya wananchi wa Tanzania, na hahitaji fedha yoyote kwenye kumaliza hili. Inatakiwa kitu kimoja tu. If you give me the presidency today, ukinipa urais leo, hii kitu kesho inaisha, kwa sababu it's only one thing I say. Kama akitokea mtu akifia mahabusu kwa sababu ya kipumbavu, kama akitokea mtu yoyote akiteswa, IGP anapoteza kazi na anafunguliwa mashtaka, anawajibika IGP. Guess what? Kama IGP akijua atawajibika na si utani, kama IGP akijua atawajibika na si utani, hawa chini yake wote ata shift burden kwao. Hakuna atakayefanya huo upumbavu, hakuna atakayefanya huo upumbavu. Na rais asifikirie kwamba eti polisi wanafanya kazi nzuri ya kulinda amani. Hata kama wanalinda amani kwa namna gani, zawadi yao isiwe damu ya mwananchi yote yule. Zawadi ya polisi kwa kulinda amani, kama wanalinda amani, hii haiwezi kuwa damu ya mwananchi yote. Zawadi yao iwe kuongezewa mishahara, zawadi yao iwe kupewa makazi bora, sio kuwanyamazia wakati wanafanya mambo ya kipumbavu. Eti tunawanyamazia kwa sababu wanafanya kazi nzuri ya kulinda taifa, ya kulinda amani, ya kulinda usalama wa raia. Usalama wa raia, unalinda usalama wa raia wakati wapo wachache wasio na sauti wanaouawa ati tu kwa sababu machoni pa mtu fulani ameonekana hana thamani. Guess what? Mwanadamu mwenye thamani kuliko wote ni yule ambaye ni mnyonge, unaweza ukamkanyaga na asikuulize mtu. Kama kuna jambo ambalo linamkasirisha Mungu kupita yote, sio kumfanyia ubaya mtu mwenye nguvu ambaye anaweza kupingana na wewe, ni kumkanyaga mtu ambaye hata kila anayeona atakuuliza kitu. Na kama wewe ni mtu mwenye kusimamia haki kama rais, halafu wale ambao hawana sauti, wale ambao hawajulikani, wanakanyagwa, wanaporwa maisha yao, unakaa kimya, unaona kama labda swala la barabara ndio muhimu zaidi, swala la umeme ndio muhimu zaidi, hiyo damu utakuja kudaiwa mikononi mwako one day. Trust me. Hiyo damu utakuja kudaiwa, watoto wako siku moja watapata laana ya damu hiyo inayomwagika, ya machozi ya watoto wadogo wanaolia, wanamuona baba anaenda kuuawa na polisi na hawana la kufanya, ya mama huyo ambaye analia, anajua mume wake ameuawa kwenye kituo cha polisi na hana la kufanya na hakuna wa kumsikia kilio chake. Mungu anajali sana vilio vya namna hiyo. Ndugu zangu, inasikitisha sana. Wanatuona wakati mwingine kwamba ati hawa ni wanaharakati, hawa wanalalamika. No, hata kama ni mtu ambaye ni wa chama chochote, wa dini yoyote, amefanyiwa jambo la kinyama la namna hii, ukimkuta mtoto anayebakwa hapo barabarani, huwezi kuuliza baba yako ni CCM au baba yako ni Chadema. You will stop it. Hata ikiwezekana kuondoa maisha huyo ambaye ni perpetrator, huyo ambaye anataka kumfanyia ubaya au kumdhulumu maisha huyo binti au huyo kijana. Huulizi imani yake ya kisiasa, huulizi imani yake ya dini. Maana si I don't know even how to put this. Sidhani, niweke tu kwa summation, sidhani kama hili swala ni swala linaloshindwa kumalizika kama viongozi wetu, especially yule wa juu kabisa, akajua ni swala serious na anatakiwa awe na utu kulimaliza kwa neno moja tu. Siku mtu yoyote akifa kituo cha polisi, IGP ataondolewa immediately, is automatic, na ikiwezekana atashtakiwa. Na wale ambao familia zao zinadhulumiwa waweze kwenda kudai fidia kwa kitu serikali au constituent inayohusika, kama ni mkoa, kama ni wilaya, wadai fidia ambayo itafanya next time kuwe na adabu. Na vile vile rais anaweza akatamka, unajua sheria zipo tayari. Tatizo Tanzania sio sheria. Tatizo Tanzania ni watu kutokuheshimu sheria na kudhani wako juu ya sheria. That's the problem. Sheria ziko nyingi sana, haziruhusu upumbavu unaofanyika nchini Tanzania. Mambo mengi sana yanayotendeka nchini Tanzania sheria hairuhusu, isipokuwa watu wanafikiri wako juu ya sheria. Nimemwona mpumbavu mmoja, mkuu wa wilaya Katambi, alikuwa anamtukana mtu au anamsemesha kwa kumdhalilisha. Yule mtu kumjibu kwamba usinidhalilishe, eti anaambia nichukulieni huyu.
Under which law inayokupa wewe haki ya kumdhalilisha mtu kwa sababu wewe ni kiongozi? Ndugu zangu, hili swala linaweza kumalizika kwa kauli moja tu, rais kusema kwamba huu upumbavu ukijitokeza popote, polisi kupiga mtu, polisi kuua mtu, IGP anawajibika immediately, na ikiwezekana hata waziri wa mambo ya ndani. Haitarudiwa tena hiyo kitu. Jambo lingine ndugu zangu ambalo ningependa kulisisitiza ni kwamba iwapo kuna mahabusu wa aina yoyote ambaye katika mahojiano atateswa, atapigwa, ushahidi wote inatakiwa sheria ya nchi utamke wazi kwamba ushahidi, actually nafikiri sheria tayari ipo, ushahidi huo haukubaliki, inadmissible in the court of law. Kwa hiyo polisi anajua kabisa ukimpiga tu mtuhumiwa, hata kama alikuwa amefanya nini, umeshaharibu, kwa sababu ushahidi ukitolewa wazi akaonyesha kwamba alipigwa, aliteswa, hiyo kesi inafutwa na asishtakiwe tena, hatarudia huu upumbavu. Ndugu zangu, ngoja niishie hapo.
Asante sana, asante sana kaka Tilo kwa mchango wako. Na sasa tuendelee na mchangiaji mwingine. Naona dada